Nataka nikufundishe, hii ni ngumu, lakini hichi ninachokufundisha naomba usikifanye kwa kujaribu au usifanye uone nini, itakuwa ni shida kwako au itakuwa madhara kwa kujaribu, kwa sababu unachotaka kukifanya hauna uhakika nacho wala sio kusudio lako. Mimi ninachotaka kukwambia, una adui au unataka kumshusha mtu nyota, au kuna mtu anakufanyia ubaya unataka azirike, au huyo mtu unachuki nayo kakufanyia kitu fulani ambacho wewe sio kizuri. Simple. Simple sana. Sasa hii inayofanywa ni kwamba utamtumia jini moja kwa moja. Utamtumia jini moja kwa moja. Kinachotakiwa, tafuta yai la kienyeji ambalo ni hili. Tafuta na marashi yanayonukia makali, yanayonukia kwa ukali, yani yananukia vizuri vizuri. Sawa. Katika hili yai andika jina lake na la mama yake. Yani kwenye hili yai hapa andika jina lake, huku nyuma andika la mama yake. La baba yake usiweke, la mama lina nguvu, inaondoka ndani ya siku moja. Hii dawa nakufundisha. Utapomaliza kuandika, sema unatakaje. Kwa mfano, unaweza ukasema mimi ninataka kuanzia leo aporomoke uchumi. Mimi ninataka huyo mtu aachane na mpenzi wake. Mimi ninataka huyu mtu nimfunge milango yake ya riziki. Mimi ninataka huyu mtu kuanzia leo aame, hata kama kwenye hiyo nyumba mlipanga. Jaribu, utaniambia, ataweweseka tu, ataona hapafai. Mimi ninataka kumpeperusha huyu mtu. Ukishafanya ili yai, umeandika majina yake, tafuta sehemu iliyo yenye matuta kama hivi. Tafuta sehemu yenye matuta. Nisikilize na nakwambia wallahi, na hapa usifanye kama mtu hajakosea, na usifanye kwa chuki za kijingajinga, utamletea madhara makubwa. Tafuta sehemu yenye matuta. Katika yale matuta katikati, yani hapa hapa katikati ya hili tuta, kalifukie hili yai. Lakini masharti, utapokuwa ulipofikia hapo, washa udi mmoja, lakini usiwe umetoka kufanya mapenzi, usiwe period, sijui unanielewa? Yani uwe msafi. Utakachokifanya kinaondoka ndani ya siku moja. Na kama mimi mnafiki, aje mtu hapa ataniambia. Hizi ni ngumu ninawapa, lakini ni onyo. Usimfanyie mtu kwa chuki ya kijinga, utamuonea huruma. Kama unabisha, kazi ni kwako.